Indeed, thank you, Anne Kiguta. We are coming to you live from the Nyayo Stadium with my colleague Kanze Dena. Faiza Maganga, as well from the Nipashe desk, is here as well. It is Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day, Kanze.
Happy Mashujaa Day, Jackie. And as you can hear, Anne, we are beginning to get into the tempo. Tunaanza kusikia mziki kidogo. We are dancing. It's just getting to the momentum and not being able to celebrate this awesome and auspicious day. What do you think, Jackie?
It is actually, and it is Heroes Day.
Yeah. Exactly.
And it's not about just heroes from way back. Of course, this is a day that we normally celebrate the Kapenguria Six. It was originally Kenyatta Day. It was meant to celebrate the Kapenguria Six.
Yes.
Now it is Mashujaa Day, it is Heroes Day, but it is also a day to take stock of where we have come from and celebrate even modern day heroes like yourself.
Yeah. Exactly. Oh, yes. And like yourself, too. And Anne, we've heard that there's a little bar that has told us that there could be people who would be honored today as Mashujaa Day. And in a short while or even some time, we'll be able to let you know who these people are as we continue consulting. But as for now, we're just going to continue jigging as we hand you over to Faiza. We are getting into the mood. Because then I wish you were here. But kwa vile huko, sisi tutadance on your behalf. Kwa hivyo tunakwenda kwake Maganga aweze kuongea na watu wawili watatu, waweze kutueleza wanajua nini haswa kuhusu siku hii ya Mashujaa. Kwako Faiza.
Naam, asante sana mashujaa Kanze Dena na Jackie Maribe. Naona pale kidogo mmeshikwa na uhondo wa mashujaa mkinengua maungo kabisa. Ni kwamba nyinyi pia ni mashujaa na mna haki ya kusherekea kama wananchi wote walio hapa katika uwanja wa Nyayo. Ni kwamba twajivunia miaka 52 ya sisi wenyewe kuweza kupata uhuru wetu, na ni kwa sababu ya wale ambao walipigania uhuru huu ndio twaweza kuwa hapa hii leo. Utaona kana kwamba watu wengi wanafikiria mashujaa ni wale tu ambao waliingia msituni wakaweza kupigana na wabeberu wakamwaga damu, na ndio maana tukawa na siku hii. Ukikumbuka kuwa awali ilikuwa yaitwa Kenyatta Day, tukaibadilisha ili kuweza kuwasherehekea mashujaa wote wale. Na ni kwamba sasa twajivunia kuwa tuna ule mswada, ama niseme sasa ishakuwa sheria, maanake iliidhinishwa mwaka uliopita. Tuna sheria ambayo inaratibu mashujaa ni akina nani, ili muweze kuona kuwa si wale tu ambao waliopigania uhuru ndio mashujaa wa nchi hii. Kuna mashujaa katika fani mbalimbali, na Maribe na Kanze ambao naona bado muendelea kusherekea, ni kwamba nyinyi pia katika fani yenu ya wanahabari, nyinyi pia ni mashujaa. Mashujaa ambao wanakumbuka hii leo, tukiarifiwa kuwa katika kila kaunti mashujaa wawili wametolewa katika kila kaunti ili kuweza kusherekea siku hii, na hapo baadaye ambapo kila mtu atapata tuzo lake. Maanake sheria iliyopo sasa ni kwamba kuna mikakati iliyowekwa, ukishateuliwa kuwa shujaa uweze kupata hadhi yako na kile cheti kinachoonyesha kuwa wewe umebobea katika fani fulani na hivyo waweza ukawa shujaa. Ikiwa ni masuala ya sanaa, mara hii twaweza kusherehekea kuwa sanaa pia ni mojawapo ya fani ambayo inatambulika kuwa ile ambayo itakuwa na mashujaa. Usisahau kuwa pia kuna swala la ubunifu. Utakumbuka kuwa tuliingia kwenye ramani ya ulimwengu mwaka huu pale Rais wa Marekani Barack Obama alipokuja ili kuona ubunifu na kukutana na wale ambao wana ubunifu kiasi cha kuweza kusongeza uchumi wa nchi hii mbele, na ni kwamba watu hawa wameorodheshwa pia katika orodha ile ya mashujaa. Yote haya yakiweza kupatikana katika sheria iliyopo sasa, sheria ambayo inaratibu masuala kadhaa yanayosimamia swala zima la mashujaa ni akina nani, mashujaa wanafaa kushughulikiwa vipi na taifa. Utakumbuka kuwa miaka iliyopita kila mwaka tukija hapa kusherehekea siku ya mashujaa, mashujaa wenyewe ambao tulikuwa tuwasherehekea walikuwa wakilalamika kila mara kuwa oh, tumetengwa na serikali, oh, tumesahaulika, oh, serikali haitujali, ilhali sisi ndo tulikuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa yote haya mnaosherehekea leo, yote haya ambayo mnayo hapa leo ni sisi ambao tuliwapigania ili muweze kupata, na sasa ambapo tumewapatia yote haya tumesahaulika na serikali. Na ndio sababu ya sheria hiyo kuwekwa ili kuweza kuhakikisha kuwa wale ambao wana Bobea katika maswala kadhaa, wale ambao wanakuza uchumi, wale ambao wanahakikisha kuwa Kenya imesonga hatua mbele katika fani zozote zile, katika sekta yoyote ile, wanatuzwa na wanapatiwa hadhi yao ili tuweze kuendelea mbele, ili tuweze kuhakikisha kuwa hawafifii katika juhudi zile zao za kuonyesha kuwa sisi ni Wakenya na tunajivunia kuwa Wakenya. Na hivyo basi naona nimrejeshe Maribe. Nafikiri sasa kidogo amepumzika kidogo, maanake alikuwa ananengua maunga yake pale. Nimrejeshe Maribe na Kanze wawajuze zaidi kuhusu siku hii ya Mashujaa.
Faiza also dancing there, as she's talking to the people, but the music has gone, but that does not mean we will stop with these celebrations happening right here at Nyayo Stadium. And as Faiza was just telling you, it is a day that we're celebrating people who are not, just, quote unquote, we think they're old, and we think, they're people that now have retired and have basically just served their time. It is a day that we celebrate even modern day heroes. And as Kanze was just saying, we hear that some people might be honored today. Remember, of course, there is that very important Heroes Bill, but we will be discussing that a bit later on, Kanze.
Naam. Na kabisa Ann Kiguta, kama uliweza kusikia ni kwamba pia ukiangalia katika uwanja watu wengi wameweza kujitokeza kwa minajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba watu wamekuja kuweza kusherehekea siku hii ya Mashujaa. Maanake ni siku muhimu kwa taifa hili la Kenya. Maanake tunasema kwamba taifa la Kenya halingekuwa kama si hao mashujaa ambao waliweza kujitolea, wakaweza kutoa maisha yao, wakaweza kuhangaika na kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kupata uhuru wetu, tunaweza kuwa watu huru. Kwa hivyo bila shaka leo ni siku ambao wengi wataweza kuwa wanatabasamu, wengi wanasherehekea katika njia mbalimbali. Huenda wengine saizi wako katika maeneo ya burudani wakiwa bado wanajivinjari kwa ajili ya siku ya Mashujaa. Lakini sisi tupo ndani ya kiwanja hiki tukiwa tayari kuweza kuburudika na wengi, na tumeona ya kwamba pia hali ya usalama imeweza kuimarika kwa hali ya juu, bila shaka kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuingilia ama kuharibu sherehe hizi za leo. Na kama alivyoweza kukueleza Faiza ni kwamba watu wengi ambao wataweza kutuzwa jioni ya leo si wale wakongwe peke yake ambao wameweza kuwa mashujaa. Manake pia wewe ukiwa hapo nyumbani mtazamaji, huenda ukawa ni shujaa kulingana na yale mambo ambayo umeweza kuyafanya kwa minajili ya kuhakikisha kwamba unainua hadhi ya taifa la Kenya. Kwa hivyo bila shaka tuendelea kuwa na pamoja nawe, tutakuwa naye Faiza, tutakuwa naye Jackie, na pia ndani ya studio tutakuwa naye Bi Ann Kiguta, tukiwa tunaweza kukueleza mawili matatu. Na kama unavyosikia kwa umbali, kuna watu pale wanakariri shairi, wakiwa tunaarifiwa kwamba wametoka katika chuo cha Zetech. Wakiwa wameweza kutueleza mawili matatu. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tumeweza kukuandalia mtazamaji, tutakuwa tunazungumza na baadhi ya watu wawili watatu, ili tuweze kujua kwa haswa watu wanaposikia na wanaposikia siku ya Mashujaa wanahisi vipi na wanajua nini. Kwa hivyo usibanduke hapo ulipo. Kwako Ann.
At Nyayo Stadium, celebrating the heroes and the heroines of our land. Kanze Dena is in a great mood this morning, dancing all the way.
Naam. Kwa kila bila shaka. Yeah. Na kama unavyoona tunaendelea kidogo kusherekea pia tukiwa tunasikiza muziki saizi kutoka eneo la Rift Valley, lakini kuna wazee wetu hapa ambao tungependa kuzungumza nao waweze kutueleza mawili matatu kuhusu siku hii ya Mashujaa, wanahisi vipi na wana ujumbe gani. Tutaanza na mzee Bwana Kadenge. Joe Kadenge. Tueleze kwa hivi sasa siku ya leo unasherehekea nini wewe kama shujaa na unaona nini kama shujaa?
Kwanza asante sana kwa kuniita kwa studio yenu, lakini baada ya hapa mimi nitakuwa kwa tabu, kwa sababu watafikiria basi huyu jamaa amekuwa tajiri leo, ni bilionea.
Ehe. Ehe. Kwa nini mzee? Ehe.
Mtu ataniomba hata shilingi 5 siwezi kumpa.
Ehe.
Watafikiria tu sisi tumepata pesa. Hata ukimwambia hakuna kitu, liende tu kwa sherehe, watu wakubali. Kwa hivyo hiyo ndio saa ingine inanifanya hata nikitoka hapa sitaki kutoka ndani ya nyumba, kwa sababu watu watanisumbua, nipe kidogo, nipe, na sina.
Ehe.
Tunaweza kufanya namna gani?
Aya. Wewe na wewe unahisi vipi leo? Na ni siku ya Mashujaa. Maanake nyinyi ni wa mashujaa wetu katika upande wa michezo. Je, mnahisi kuwa mashujaa na ujumbe wenu kwa taifa ni gani?
Kweli. Kwanza nashukuru kwa kualikwa.
Inua kidogo kipaza sauti.
Kwanza nakubali na nafurahi kwa mmetualika kwa siku ya Mashujaa, na vile mzee wangu amesema, sisi kazi yetu tumeifanyia serikali, lakini kila kazi huwa inafaa na shukrani. Vile mzee amesema tumeifanya nchi yetu na tumeipigania kwa vyovyote kwa upande wa michezo, lakini sasa cha kuonyesha ya kwamba kweli wewe ni mwana Kenya, cha kufurahia hamna. Mimi ujumbe wangu ni kwa rais kwamba wana michezo ambao labda wamestaafu, Waangaliwe maslahi yao, kama kibunda kidogo hivi kila mwisho wa mwezi, mtu afurahie na familia yake. Sawa? Hiyo ndio hiyo message yangu.
Bwana Abbas.
Naam.
Naam, tueleze. Siku hii ni siku ya mashujaa na tumeambiwa ya kwamba mbali na wale mashujaa waliweza kupigania uhuru, pia tunataka kusherehekea mashujaa wa michezo. Wewe kama shujaa wa michezo, maanake tulikusikia tangu tuko watoto wadogo ukitajwa basi na mpira, basi na mpira. Je, unahisi vipi leo?
Na Kadenge na mpira shuti.
Goal.
Mwanzo nataka kutoa shukrani nyingi sana kupata nafasi hii kuja hapa Citizen.
Itakuwaje? Paza sauti.
Kitu cha kwanza nafikiri mzee amezungumza, mwenzangu Bugola amezungumza, hii mara yangu ya pili kuja katika siku ya Mashujaa. Lakini kama alivyosema mzee, hakuna kitu serikali yetu imetufanyia. Sisi tungeomba ngaa kama kila mwisho wa mwezi serikali yetu inakumbuka watu kama sisi. Hakuna haja unatoka hapa unarudi nyumbani, kila mtu anakuambia nipe nipe na huna. Hivi tunavyozungumza Kenya nzima inatuona sisi tuna kitu na ambao hatuna kitu. Serikali itufikirie kesho itakuwa vipi. Kama mzee Kadenge ana miaka 81, imbaki kidogo tu asherekee miaka iliyobakia afurahie. Sisi tuko nyingine, lakini huwezi kujua nani atakwenda mwanzo. Mimi namuomba rais wetu atufikirie sana, na natarajia mwaka huu atatufanyia kitu kizuri. Asanteni sana.
Ukiangalia michezo kwa hivi sasa mzee Abbas, maanake sana sana wewe ulikuwa katika michezo ya soka mkiwa na mzee Kadenge.
Naam. Naam.
Je, unaona kama ni mikakati ipi ambayo inaweza kuwekwa ili tuweze kuvuma kama ilivyokuwa zama zenu?
Mwanzo lazima serikali iingilie kabla hii election haijafanywa. Ikiwa itafanywa na huyu mtu ambaye yuko pale ambaye ni Sam Nyamweya, hatuwezi kufika mahali. Tunataka serikali iingilie na alafu tuanze youth centers. Nafikiri jambo hilo mzee wangu Kadenge ataongeza kidogo. Naam.
Na mzee Kadenge
Unajua mashujaa nilikuwa nafikiria zamani mashujaa ilikuwa hata wachezaji, lakini siku hizi imekuwa hata mtoto mdogo anaweza kuwa amefanya kitu na akaitwa shujaa.
kukuwa shujaa.
Mimi nilikuwa nafikiria mashujaa walikuwa ni watu wale walikuwa wamepigania uhuru, yaani Mau Mau ndio mimi nilikuwa nafikiria ni mashujaa, lakini siku hizi wamefanya kila mtu ambaye amefanya kitu cha maana.
Inua kidogo kipaza sauti. Inua kidogo.
Mimi nilikuwa nacheza mpira miaka ya 50 mpaka 70. Mimi nikikwambia, mimi I'm very proud kwa sababu nilicheza mpira wakati hata president wangu hajazalia, president wangu sasa. I'm very proud. Na najivunia kuwa na president ambaye nilikuwa nacheza mpira yeye kabla hajazaliwa. Lakini sasa unajua hata ukiwa na mtoto na mzee wako, baba yako, yafaa umchunge akae siku nyingine. Huwezi kusema huyu baba yangu ni bure kabisa nini. Kwa hivyo sisi ni wazee, wazee wa mpira. At least kitu kinaweza kufanyika, kitu kidogo. Sisi hatutaki kitu kingi. Mtu kama mimi sitaki kitu kingi, nataka kitu kidogo ambacho kinaweza kuni keep going, ikiwa ni maisha yangu nione iko sawa na chakula kidogo.
Niendelee. Naam.
Kitu gani ingine? Hiyo kazi kicha, I don't need much.
Naam.
Sitaki mtu aninunulie ndege.
Bila shaka.
Ndege nitaenda wapi? Na siku zangu ni kidogo.
Naam.
Nitaomba kidogo niongezee kwa hisani yako kuimarisha mchezo wa kandanda nchini kwetu.
Haina neno.
Kwa nataka serikali ingilie kwa kutoa wale ambao wanajifanya wanajua na hawajui. Kuna watu wamecheza mpira Kenya hii, lakini ikifika wakati wa uchaguzi unapata wenye mapeni ndio wanapewa kipao mbele. Na pia kuangalia mambo ya mashinani. Lazima tuimarishe vijana kuanzia kwenye mashinani. Hiyo ndio nguzo. Kwa haya machache mimi ningependa tu serikali ingilie kabisa, hasa kwenye hii uchaguzi ambao utakuwa mwakani mwezi ujao. Ningependa sana sana ingilie kabisa mambo ya serikali, kwa sababu talanta tunayo na siku hizi tunayo kwenye nyanja zote za michezo, lakini bila serikali kuingia, wenye mapeni wataingia, watazidi kutusambaratisha.
Haya. Naam.
Asante.
Sisi tulicheza mpira na tunajua ni watu gani wanaenda kuendesha mpira. Si lazima wewe ulicheza mpira. Mimi nilicheza mpira vizuri sana, na hiyo ndio sababu watu wananiita shujaa.
Ja.
Na mimi siwezi kuongoza sasa kuwa chama, lakini kuna watu ambao wana talent ya kuendesha mpira. This time tunaomba kama tunavyoomba serikali iingilie, hata ikiwa ni kufungiwa mpira, tufungiwe kwa miezi miaka mitatu minne, tujiorganize. Lakini kuwa na viongozi ambao tunao saa hizi, hautaki mpira namna gani? Tunataka
Haya, asanteni sana. Tunaendelea kusema kwamba nyinyi ni mashujaa tukiwakumbuka, na tunaomba ya kwamba wito wenu pia unaweza kusikika na serikali. Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona hapo ni kwamba tumeweza kuwa na mashujaa Wa michezo, na tulikuwa tumeweza kuarifiwa kwamba pia kunao mashujaa wa michezo ambao wataweza kutuzwa pia pengine siku ya leo, na tumeomba ya kwamba pia katika hali zao wataweza kuangaliwa kama walivyoweza kuomba na mikakati hiyo ikaweza kuwekwa. Mtazamaji, tunaendelea basi kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Nyayo, tukiwa tunazingatia na kuangazia mambo mengi, na kama ulivyoweza sasa tumeweza kuangazia mambo ya spoti. Kwa hivyo sasa basi tutakwenda moja kwa moja kwa Faiza au vipi?
Naam, we cross over to Faiza, of course. I believe she's ready with someone over there. We can see Faiza. Over to you.
Na Maribe na Kanze, ni kuwa Kenya haina upungufu wa mashujaa. Ninaye hapa jamaa mmoja ambaye pengine mmemsikia sana lakini hamjapata fursa ya kumwona, na nitamwacha ajitambulishe kwenu na waeleze kwa nini yeye ni shujaa.
Mimi ni shujaa wa muziki na hasa muziki ya kizalendo, na mimi naitwa Mwalimu Thomas Wasonga na nimekuwa katika kazi hiyo tangu mwaka 83.
Bwana Wasonga, pengine utupe santuri moja, utuimbie tu kidogo Wakenya wakumbuke kumbe huyu jamaa ndo mwenye kuimba nyimbo hizo.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima, nchi tunayoipenda daima.
Daima Kenya. Bila shaka najua Wakenya wote ambao wamekuwa kwenye nchi hii wamewahi kusikia wimbo huo wa uzalendo kabisa. Bwana Wasonga, pengine utuambie, wajua Mashujaa ni siku ambayo ilitengewa siku ya kusherekea watu ambao wamefanya masuala mbalimbali humu nchini ili kuweza kutufikisha mahali ambapo tumefika, si wale tu ambao walipigania uhuru. Na siku hii ni siku ambayo ilibadilishwa jina, ilikuwa inaitwa Kenyatta Day. Waona kuwa ilikuwa bora kubadilisha?
Ni kweli, kwa sababu kubadilisha jina Kenyatta Day ilikuwa mzuri sana, kwa sababu mzee Kenyatta hakuwa peke yake kupigania uhuru, alikuwa na wenzake. Na pia kwa wakati huu hatusherekee ama hatujivunie wale ambao walipigania uhuru peke yao, lakini hata wale ambao wamefanya mambo mengine ambayo wananchi wanaweza kuona na kushukuru kwa wakati huu katika nyanja mbalimbali kama sport, kama elimu, kama madaktari na kadhalika.
Naam. Na tukikumbuka mashujaa wote, kwa sababu kama ulivyosema si Jomo Kenyatta peke yake aliyepigania uhuru wetu. Tunaona kuwa kuna sheria ambayo sasa tunayo ambayo imetenga vitengo mbalimbali za kuweza kuwasherekea mashujaa wetu. Waona kuwa wale ambao tuwawaita wanamuziki ama wale ambao wamebobea katika sanaa, waona kana kwamba wamekumbukwa katika sherehe hizi za mashujaa.
Kweli wamekumbukwa sana, kwa sababu hata wakati huu unaona wale mashujaa wengi wale wa zamani wako hata hapa uwanjani, kutokea wale ambao walikuwa zamani. Umeona Sukuma Binongaro ameimba tu sahihi, kuna wale wadogo wadogo kama Nyota Nyota huyo kutoka Mombasa na kadhalika wako hapa. Kwa hivyo wamekumbukwa, na hata saa hii hivi karibuni utaona wale vijana wa universities wako na maskwa wako hapa, tumewaunda, wako wataimba. Akina mama pia wako hapa, na kila aina ya nyanja ya muziki.
Na sasa wewe kama Bwana Wesonga ambaye twamjua sana kwa nyimbo za kizalendo, unafanya nini katika ushujaa wako kuhakikisha kuwa sanaa inaendeleza uzalendo na kuwa haitakufa na vizazi vijavyo?
Kitu ambacho inanifurahisha sana ni kwamba katika kazi yangu, wajua nilistaafu mwaka jana, lakini Mheshimiwa Rais aliniita tena akanipatia contract ya miaka 2, na sasa yangu ni kuendeleza na kukuza wale wasanii wachanga ili waendelee zaidi, na hiyo imenifanya kuwa na majivunio sana, kwa sababu hasa unaona hii kwaya ambayo imetengenezwa sasa, mimi nimekaa tu kando na wale vijana ndio wanatayarisha, mimi ninawashauri tu, na hiyo inaniambia kwamba kazi yangu haikufi bure, itaendeleza na wale wengine.
Naam. Hivi ukijivunia kuwa shujaa katika sanaa hiyo, tupe santuri nyingine ya kutuaga, manake kama ulivyosema umeretire, umewachia watu wengine waendeleze sanaa hii.
Asante.
Kenya yetu nchi nzuri, nchi yako nchi yangu, twaipenda daima. Mwito wetu harambee, ndugu, tuijenge Kenya, nchi yako nchi yangu, twaipenda daima.
Asante sana Bwana Wesonga, na asante kwa kukuza uzalendo kupitia sanaa na muziki. Na hivi tutasubiri kuona kazi yako jinsi itakavyoendelezwa na wale vizazi ambavyo umeviwacha. Asante sana Shujaa Wesonga. Kama mlivyosikia, usanii pia waweza kufanya mtu akawa shujaa. Na sasa kama mnavyoona uwanja huu umefurika, watu wanamsubiri Rais Uhuru Kenyatta kuwasili wakati wowote ule ili kuweza kuwajuza Wakenya ni yapi ambayo amewaandalia katika hotuba yake ya siku hii ya leo. Wakenya wakisubiri kwa hamu kusikia ni masuala yapi ambayo Rais Uhuru Kenyatta atayapa kipaumbele. Na hivi pengine nimrudishie Kanze na Jackie Maribe, naona pale wakijisukasuka kiasi wakitaka kuwajuza zaidi kuhusu masuala ambayo wamewaandalia katika sikukuu hii ya Mashujaa. Kwenu Jackie na Kanze.
Indeed, Faiza, thank you so much coming to us there. My seat is going down.
So Jackie, you might have had a lot for breakfast.
My seat is going down.
I'm a bit worried.
Yeah.
Let's just stand.
And Kanze is insisting that that's not being a shujaa.
Let's just stand. It's not being a shujaa. Eating a lot is not being a shujaa. We know now what's the problem.
But the comments that we are getting so far, of course, now we've just spoken to some people from sports, Bobby Ogolla, Mzee Kadenge, and of course, Muhammad Abbas. And the issues that are being raised is the recognition of heroes and heroines in this country, those that, as he was saying, have served even before the current president or even ourselves were born.
He was born. Yes.
But now, Kanze, of course, this is coming at a time when we have seen that the Sports Cabinet Secretary, Arts and Culture, was saying last year that there will be something to be done for these heroes and these heroines.
Indeed. And we are hoping that by that time they will be able to be recognized. Because as I was saying, is that when you go out there and everybody remembers them, like Abbas and Kadenge and Bobby, they were guys who were icons when it came to football. I mean, I can remember a long time ago when the commentators used to commentate, and those are the names that would stand out.
Exactly.
But as they're saying that out there, no one is recognizing them. No one knows what they're doing. No one knows where they are. No one is involving them in the current soccer. I mean, and they are the icons. And so we are hoping that by us celebrating Mashujaa Day, that we'll be able to go back, that even the government, the stakeholders, will be able to go back and actually sit down and see how can these heroes in both sports and other fields, be taken up, and how can they be used to be able to enhance what we already have. Because they probably have 2 or 3 things that they can share with us that will be able to help us in the football sector. If we talk about Kina Mama Kayai, Kina the late Mzee Ojwang, who are the Shujaas in terms of theater and art, what can they be used to, or what areas can they be able to serve in so that you can be able to see a difference or a growth in that sector in our country?
Exactly. Of course.
So I guess that the committee that was put up in place to ensure that the heroes are actually fitted, that they will be able to attend to some of these things.
Indeed, and these are some of the concerns that we're hoping President Uhuru Kenyatta is going to be addressing as he comes here today to officially celebrate with Kenyans this Mashujaa Day. We cross over back to you, Ann Kiguta in studio. We'll be here keeping you up to date with the happenings of Mashujaa Day at Nyayo Stadium. Ann.
Wanaoisindikiza bendera ya kikosi cha 15, Sergeant Samuel Muniafu, Sergeant John Kimani na Sergeant Charles Koech. Waweka alama John Gaitungu, Abdallah Faki, John Ng'ang'a, Obed Muchangi na Samuel Omondi, Charles Kombo.
Mahitaji yenu nyinyi na familia zenyu yatashughulikiwa, maanake nyinyi ni watu ambao ni muhimu sana kwa nchi hii na haswa kwa ushujaa wenu.
Ndio tunataka serikali ikumbuke hiyo, kwa sababu kama inatuita sisi watu wachache tu wanakuja kusherehekea hiyo, iko wengine wako wamesahaulika kabisa, wako huko manyumbani hawajulikani, wale walikuwa wanapigania uhuru na familia zao, hao wote wanasahaulika.
Mziki endelea kuporomoshwa na bendi zetu za majeshi ya ulinzi wa Kenya chini yake Luteni Kanali Martin Makadira.
Kwa hivyo tunaomba serikali through Governing Council of Kenya, Mau Mau Governing Council, wengine waandikishwe. Najua wengine hawajui hiyo Governing Council inakaa wapi, kwa sababu wako huko hesabu ndani kabisa.
Naam.
Yeah.
Asante sana Bwana Stanley.
Thank you very much. Nasalimia mashujaa wote wa Mau Mau, hata wale wako nyumbani, wote washerehekee siku hii yetu ya mashujaa.
Salamu ni nusu ya kuonana.
Asante sana.
Asante sana, and Faiza, we are just being informed that the president is making His way here right now. So we're just going to let you just hear in to what is happening right now at the stadium as we await for President Uhuru Kenyatta to make his way and address the nation on this Mashujaa Day.
Hawa ni miongoni mwa wageni wetu wanaozidi kuwasili kama vile tunavyozidi kuendelea kuwafahamisha.
We celebrate you. Faiza Maganga as well, senior producer, Citizen Nipashe.
Jackie bwana wanipaka mafuta sana.
Great strides. And I can see, our crew led there by Ras is insisting that they are Shujaas as well.
Tusubiri kuwasili mgeni wetu rasmi.
And this is what we're talking about, actually. It's not about those people that, wakongwe, so to speak.
Na every little thing you have done, uwe mkubwa,
Every single thing you do.
Pisha Bwana Peter Wanjohi kumkaribisha naibu rais.
uwe mzee, uwe mdogo, uwe vipi, mwembamba, mweusi, nyinyi nyote ni mashujaa.
Exactly. Including even Gregory Juma, who is behind the camera right now, bringing you these pictures.
Asante sana. Tumkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, wakiwa pia naye Bi Rachel Ruto.
All of us are Shujaas in our very own way. Right now, you can hear that applause in the stadium.
Asante, tuendelee kuketi.
Nafikiri itakuwa bora kuacha wasikize jinsi mambo yanavyoendelea hapa, ili pia wao waweze kuingia katika zile sherehe,
Asante sana Bwana Peter Wanjohi kumkaribisha naibu rais wa Jamhuri ya Kenya
Na waburudike.
wajisikie ni kama wako hapa hata kama hawapo.
Mheshimiwa William Ruto. Kwa bendi zetu za majeshi ya ulinzi tunaposubiri kuwasili kwa mgeni wetu rasmi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Bendi tafadhali.